Tulipofika alituambia kwamba vile vile sehemu aliyounganishia taka nyingi. Bahati nzuri tulipofika na wenzangu katika kukagua, kweli tukakuta kuna bomba chooni, na baada ya kutenganisha mita, maanake tulianza kwanza kutenganisha mita, kufunga maji kwenye mita. Baada ya kufunga maji kwenye mita, tukafungua bomba ya chooni tukakuta maji yanatoka. Kwa hiyo tukajua rasmi kwamba kweli kuna wizi wa maji. Na baada ya kufuatilia vizuri tukakuta kwamba huyu kumbe alikuwa na viwanja viwili, ana viwanja viwili ambavyo viko sehemu moja. Kwa hiyo kwenye kiwanja cha pili tukakagua tukakuta kuna taka, na ndio bado mafundi wanaendelea kuchimba kukuta ile sehemu aliyounganishia. Lakini kuhusu kuchepusha maji, hiyo ni dhahiri, na tumeita viongozi wa mtaa wamekuja kushuhudia kwamba tumetoa mita, tumetenganisha mita, lakini maji yanaendelea kutoka.
Nimekuja leo hapa kwenye nyumba ya Bwana nani sifahamu, lakini iko karibu tu na maeneo ya Relini opposite na Ford, ambapo kumetokea changamoto ya maji au wizi wa maji. Lakini kama serikali, wito wetu tunapenda kutoa pole kwa Tanga UWASA, lakini pia tunatoa pongezi kwa ufuatiliaji wenu makini kuweza kutusaidia hata sisi viongozi wa serikali, lakini pia kuwasaidia wananchi katika kufanya vitu kwa usahihi, kutokwenda kinyume na taratibu. Maana ukienda kinyume na taratibu, basi sheria nyingine zitafuata kama hili la leo lililotokea.
Tukio lililotokea kwa leo, kwanza ni kitendo cha kututia aibu, hasa ukiwepo sisi kama viongozi. Kwa kweli sijapenda kujiunganishia maji kwa njia ambayo si halali, sio vizuri kwa kweli. Iwapo kama utakuwa una shida, una vyanzo labda zaidi ya kimoja, basi kila kiwanja kijitegemee, kuliko ni kuchukua ufundi mwingine ambao hautakiwi. Hii ni usumbufu kwa kweli, hatujapenda kama uongozi.